Tume ya Ugavi wa Rasilimali CRA imeomba serikali za kaunti kuboresha vyanzo vyao vya mapato ili kutotegemea mgao utokao kwa hazina ya kitaifa. Tume hiyo ya CRA imesema kaunti zote 47 kwa sasa zinakusanya shilingi bilioni 35 licha ya kuwa na uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 216 ambazo zinaweza kutumiwa kuboresha maeneo yaliyotengwa kimaendeleo.
And so the only data we can use per now is the first service one here from the
Naibu Gavana wa Meru Isaac Mutuma ameomba CRA kuangazia zaidi maeneo yaliyotengwa haswa yanayoendelea kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Tume hiyo ilizungumza katika kaunti ya Meru ambapo wako katika ziara ya kutembea maeneo yaliyotengwa katika kaunti ili kuwapiga jeki.
And be able to wean off some of the counties from the equitable share as they collect their own revenue. So that's something we are working as CRA, we are working with the counties to help them to automate their processes. And as CRA, we are coming up with an integrated county revenue management system, which will standardize revenue collection in all the counties so that they can improve their own source revenue. But so far, we are happy with what Meru County is doing in terms of own source revenue, and we are fully behind them.
There are more areas that needs to be considered for to benefit with the fund. However, we are happy that those areas will really get the help that the national government is giving through this fund. And we pray that they are going to consider other additional areas because the climate change effects have really affected Meru County and even the areas that were historically thought to be very food secure. At the moment, they are not.